Okay, ripoti yetu ya pili ni habari njema kwa upande wa wanawake ambapo tunaambiwa idadi ya wanawake wanaomiliki ardhi imetajwa kuongezeka baada ya kufuatia uboreshaji au uendelezaji wa mradi wa uboreshaji wa usalama wa umiliki za ardhi hasa katika maeneo ya vijijini ambayo inatajwa kuwa na urasimu wa kuzuia umiliki kwa upande wa wanawake. Taarifa zaidi na Halfan Ali.
Wadau kutoka asasi mbalimbali za kiraia nchini wakikutanishwa hapa jijini Dodoma ili kuutazama na kujadili kwa kina utekelezaji wa mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi ambao tayari umeanza katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kupitia kikao hiki yanabainishwa hapa matunda ya mradi huu baada ya kuanza kutekelezwa sehemu mbalimbali, hasa kuifuta ile kasumba ya mwanamke kutomiliki ardhi katika jamii.
Ongezeko la wanawake wanaomiliki ardhi linaongezeka, yani kunakuwa na ongezeko la wanawake wanaomiliki ardhi Tanzania. Tulikuwa kwenye asilimia 25, malengo yetu sisi 35 ya mradi. Sasa hivi tuko kwenye 38. Naomba mjipongeze wote mnaofanya kazi. Lakini tunatakiwa tulifanye hilo kwa makini bila kuharibu ndoa za watu. Ukilazimisha, mwanaume anaweza kumfukuza mke wake, amwambie unataka kumiliki na mimi, alafu utakuwa umeharibu zaidi.
Nao wasimamizi pamoja na wadau wa asasi za kiraia wakapewa ujumbe huu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Huu mradi umefadhiliwa na Benki ya Dunia, ila mkopo huu ni hela yenu kama wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo tunafaa kuelewa, tusiseme ni mradi wa World Bank, tuseme ni mradi wetu wa Tanzania.
Na tunaenda kuonyesha imani kubwa kwa wananchi, kwa sababu hakuna kipande cha ardhi cha wananchi kitakachopotea, kwa sababu elimu mnaitoa nzuri, wananchi wanajua haki zao, kwa wote wanafahamu mwisho wa siku ardhi ni ya kwao.
Washiriki wa kikao kazi hiki wakaweka bayana namna jamii inavyonufaika kupitia mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi.
Uwajibikaji ambao mkubwa tunaoufanya ni kuwaeleza wananchi haki za wanawake katika umiliki, kwa sababu kama tunavyojua mila na desturi imekuwa wanawake walikuwa wanakandamizwa zaidi katika masuala ya umiliki wa ardhi.
Serikali imefanya jambo kubwa sana kwa kutumia asasi za kiraia, kwa sababu tunakwenda kule kabla ya timu za uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi hazijafika, basi tunakwenda kutoa elimu, kuelimisha wananchi nini maana ya mipango ya matumizi ya ardhi.
Fundisha kuhusu elimu ya ardhi na umiliki wa ardhi kwa makundi rika yote, kina mama, walemavu, wazee.
Khalfan Ali, TBC.
Ni taarifa ya Halfan Ali ambayo inaelezea kwa kina ambavyo kwa sasa kuna ongezeko la idadi ya wanawake wanaomiliki ardhi. Tunaipongeza serikali kwa juhudi hizo, maana hiyo ni hatua kubwa sana kwa kuwasaidia wanawake kuondokana na mila potofu za kuwazuia umiliki wa ardhi.